Safari ilikuwa nzuri, sema alhamdulillah tumefika salama Zanzibar. Tulikuja kwa awamu mbili kama mlivyoona, tulitaka tuwavuruge kidogo.
Umetupata
Tumetanguliza benchi la ufundi boti ya saa 5, alafu wachezaji wakaja boti ya saa 6. Lengo ni kuwavuruga tu, msielewe mipango yetu, kwa sababu naambiwa toka jana mnakesha pale bandarini muweze kunasa watoto wanaokuja, lakini tunawavuruga vuruga hivyo hivyo.
vibaya mno.
Na niwaambie tulichosoma Cuba saa hizi saa 10 nilijua wote mtakuwa hapa, watu wengine wanashuka saa hizi pale. Tu sisi tumehusishwa na wachezaji wengi kweli kweli. Hata wewe je, ulikuwa unacheza mpira kipindi hiki ungehusishwa na sisi.
Eti.
Kweli, kwa sababu sasa hivi yani waandishi wamegundua kwamba Yanga ndio klabu inayouza. Kwa kila mchezaji akitaka aende mjini anahusishwa na Yanga. Kila mchezaji. Ndio maana ukiangalia toka dirisha dogo limefunguliwa zaidi ya wachezaji 15 wamehusishwa, wametakiwa na Yanga. Zaidi ya 15. Yaani kuna wengine wako na timu zao, watu tu wamepata matatizo yao huko wamesimamishana na nini, bana huyu anataka kwenda Yanga. Kwa sisi kama klabu kubwa hatuwezi kupita kuanza kubishana na watu. Bana hatutaki, tumeacha na nyie mfanye biashara sasa hivi. Watu wafuatilie vyombo vyenu vya habari, mpate hela, muandike na nini. Sisi tunakwenda kwenye mipango yetu. Sisi hatufanyi usajili sasa hivi kwenye level ya kutaka kushindana tu na watu hapa. Tutafanya usajili kwa level ya mahitaji ya benchi la ufundi ambayo wanajua Gamondi nini itakwenda kumsaidia kwenye mipango yetu.
Sawa, na miongoni pia mwa wachezaji ambao mnahusishwa nao sana Yanga ni Sankara Karamoko kutoka ASEC Mimosas, ambaye inasemekana kwa msimu uliopita mlimkosa yule, lakini mlikuwa mnamtaka.
Sankara Karamoko. Yanga hatujai kukosa mchezaji ambaye tunamhitaji. Haijawahi kutokea chini ya Engineer Hersi Said, haijawahi kutokea tunataka mchezaji alafu tukamkosa. Haijawahi kutokea. Tunapotaka jambo letu 100% na kwenda kufanikiwa. Sankara Karamoko ni mchezaji mzuri. Yeah, no doubt sasa hivi ndio top scorer wa Champions League. Mchezaji mzuri, yani ni package iliyokamilika.
Yaani wachezaji kama mnaowapenda Yanga.
Ni package iliyokamilika kwa umri wake Sankara Karamoko, kwa uwezo wake Sankara Karamoko. Nafikiri ameona kilichotokea kwa Pacome Zouzoua, amecheza ASEC mpaka amekuwa MVP wa ligi, hakuwahi kuitwa hata kwenye provision squad ya Ivory Coast. Amekuja Yanga muda mfupi, kakiamsha watu wameona.
Maji hayo. Meneja, kwa ni birthday yako au?
Shida sio maji, shida maji ya baridi.
Haya baridi. Lakini hali ya hewa inaruhusu Zanzibar. Walter Harrison.
Kuna wafanyakazi wengine engineer aliwaajiri kama charity. Yaani kama anatoa msaada. Wote ukimwangalia vizuri ni engineer alifanya charity.
Kwamba kwa meneja.
Yaani ameangalia kaskazini kule Moshi, Marangu, Rombo, achukue mtu mmoja kama charity awe kwenye timu ya wananchi.
Jamani.
Sasa kama akafanya. Kwanza tutoe pongezi zetu za dhati kabisa kwa serikali ya Zanzibar kwa maboresho makubwa ambayo yamefanyika hapa Amaan Complex. Unajua ukiwa Dar es Salaam hii story unaisikia kwenye vyombo vya habari. Kuna maeneo huwezi kuyaona na ukisikia wanasema hii ni complex ya kisasa unaweza usiamini. Hapa tunafanyia mazoezi hapa kwa faida ya watazamaji wa vyombo vya habari. Hapa ni uwanja ambao upo karibu na uwanja wa Amani. Yaani Amani ilipokuwepo pembeni ndio kuna hii pitch. Sasa hii ni level, unajua ni level kubwa hii, ni level ambayo kwa Zanzibar haikuwahi kuwepo. Lakini tu sio Zanzibar, ukiangalia kwenye taifa letu kama unapata sehemu yenye complex kubwa kama hii haziwezi kuzidi tatu. Kwa maana yake tupongeze sana serikali ya Zanzibar kwa uwekezaji mkubwa uliofanyika hapa, na ninaamini sasa hii itakuwa chachu ya kuzalisha wachezaji wengi wakubwa kutoka hapa Zanzibar ambao Yanga tutakuja kuwachukua.
Hapa mtakuja kuwachukua hapa kama mlivyomchukua Shehani.
Kama tumemchukua Shehani, mchezaji mkubwa akichipukia Zanzibar tunapigiwa simu, kuna mali huku tunaifuata.
Kumbe ndo huwa wanawapigia wenyewe.
Tunaambiwa kuna mali huku tunaifuata. Sasa kuna watu wakisikia tumekuja nao wanakujaga, ndio kama yale. Wanakuja kuchukua mzigo.
Sawa, hali ya wachezaji ikoje?
Wako vizuri wote. Tumesafiri na Joyce Lomalisa, anaendelea na session yake kurecover taratibu. Angeweza kubaki Dar, lakini muhimu na aje naye aendelee na programu yake ya kuweza kupona vizuri jeraha lake. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa hapa Zanzibar, na kesho inshallah tumwahidi vitu vitatu na vitapatikana.
Moja.
Kitu cha kwanza tunataka tumpe zawadi Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kuithaminisha sekta ya michezo. Jambo la pili tunataka tutoe zawadi ya mwaka mpya kwa Wanayanga na Watanzania. Kwa timu inayocheza nao kesho. Maana nikicheki ratiba inabadilika tu. Sasa hivi nimeambiwa tunacheza na Jamhuri. Kwa hiyo Jamhuri wanatakiwa wajue Jamhuri ya Wananchi imeshakuja hapa.
Mwanzo.
Na kesho tunakwenda kuchukua ushindi kwao, tutoe zawadi kwa wananchi. Jambo la tatu, tunakwenda kuintroduce chuma kipya. Na nimewambia ndugu zangu, utambulisho wa kesho ni utambulisho ambao unakwenda kufunika pia show aliyoifanya Diamond Platnumz.
Haiwezekani bwana, show ilikuwa kabambe sana ile.
Kuona sasa hiyo kabambe sisi tunataka twende mara tatu yake. Kwa hiyo kesho mechi ya kwanza ikiisha, nyie muwe tayari kusubiri utambulisho ambao utakuwa ni kwa mara ya kwanza barani Afrika, sio Tanzania, barani Afrika, mchezaji kutambulishwa kwa eneo kwa mara ya kwanza barani Afrika.
Haijawahi kutokea hiyo eh? Anafunika ule wa Aziz Ki mafunguo usiku wa manane.
Atafunika kila kitu, kila kitu atafunika. Introduction yake itakuwa superb na itakuwa ni jambo la kihistoria ambalo halijawahi kutokea.
Baada ya mechi au kabla hiyo?
Kabla ya mechi, yani niwaambie hapa wanayanga ambao wanasafiri kutoka bara wanakuja huku, wawahi mapema uwanjani, kwa sababu ukiangalia mechi inavyoisha kuja mechi ya pili kuna kama lisali moja pale, kuna saa moja mpaka kwenda saa 2. Hatutaki kuingia kwenye programu ya mechi. Kwa hiyo watakaowahi uwanjani mapema, yani saa 1 kamili, watakaowahi uwanjani mapema utakwenda kuwaintroduce wewe mchezaji. Kwa hiyo ukiwa umechelewa kuingia uwanjani, maana yake utachelewa pia kuona hilo tukio. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, wakazi wa Zanzibar, kesho ikiwezekana muda kama huu foleni tayari kuingia ndani imeshaanza. Na ukiwaambia ambaye namfuata kumuona mchezaji wangu mpya, namfuata kupata zawadi yangu ya mwaka mpya leo. Basi.
Huyo mgeni mwenyeji inachanganya hilo.
Mgeni mwenyeji. Sisi tunasajili wachezaji wa maana wageni. Ni wachezaji kweli, wachezaji ambao wakija hapa straight wanakuwa na impact. Kwa hiyo hatujasajili sisi kwa mihemko. Tumefanya kuna timu hapa imesajili mchezaji anayejua historia yake ni Hashimu Ibwe peke yake. Ukienda Google wenyewe, Google anakuambia are you sure, unamuulizia huyu ni mchezaji?
Nani huyo?
Yaani Google wanamtambua kama ni fundi magari. Umeelewa? Sasa labda ni majina yamefanana. Ukiandika Google nasemaje?
Uteka alotua jana?
Tractor teka umesema.
Teka huyo. Sasa vipi?
Ukiandika Google, usikia vizuri. Ukiandika Google jina lake, Google anakuuliza ni unamaanisha huyu fundi magari?
Usinigombanishe.
Picha zinakuja za mafundi pale. Hakuna rekodi yake kwenye mtandao zaidi ya Ibwe peke yake. Ibwe pekee anaweza akasimama akaelezea huyu mchezaji kwenye mechi 40 ana goli moja. Na Ibwe hana aibu.
Kwamba yeye kazitoa wapi wanauliza.
Ndio tunasema yani wamefanya usajili, Ibwe peke yake ndo anaweza kuuelezea. Google hawajui, YouTube hawajui. Tusubiri tumuone, lakini hamna bwana. Wewe hebu tuchukue simu, nenda simu hapa. Andika jina, utaona kuletea pale unamaanisha huyu fundi magari, yani ile jina kuna fundi magari mmoja yupo huko Ulaya ambaye ana create hizi Volvo. Ni huyu fundi magari wa Volvo, wanakuuliza Google. Unaambia hapana, ukiwaambia hapana wanakuambia msubirini muone wenyewe, si hatutambui. Lakini Ibwe anamuelezea.
Kama amemfuatilia anamjua sio scout yao.
Kafuatilia wapi sasa scout gani ambayo haipo mtandaoni? Yaani Ibwe alisafiri mpaka Colombia. Ibwe ana kipaji kikubwa sasa, sikuwa najua. Yaani Ibwe kamtazama tu pap, haona goli moja kwenye mechi 40. Wote njoo wajiwe, si nisawazisha papa.
Unataka kusawazisha?
Akashtuka.